Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya River United. Katika mchezo huo klabu ya soka ya Yanga walikuwa na jukumu la kupindua meza kwa sababu waliweza kupoteza mchezo wa kwanza wa hatua ya awali hapa jijini Dar es Salaam dhidi ya River United. Walikubali kichapo cha bao 1-0. Lakini kwa upande mwingine kikosi hiko cha Yanga Sports Club ama mabingwa wa kihistoria walikwenda na slogan ya kwenda kupindua meza kule katika nchi ya Nigeria siku ya jana tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Lakini bahati haikuwa kwa kikosi cha Yanga Sports Club kutokana na changamoto ambazo waliweza kukutana nazo. Tumeshuhudia kikosi cha Yanga kiliweza kunyimwa penati mbili kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka ambao walifanikiwa kufika nchini Nigeria. Basi kwa upande mwingine huenda wangepata nafasi ya kusonga kama penati hizo wangezipata, bila kusahau mazingira ya kufika ambayo waliyakuta yakuwa rafiki sana. Lakini kwa upande mwingine baada ya mchezo kumalizika, tunaona kwa upande mwingine kulikuwa na taarifa zikisema kwamba kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club anayefahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine El Nabi aliweza kupewa michezo miwili, ambapo mchezo wa kwanza ni mchezo huo dhidi ya River United na mchezo mwingine ni wa tarehe 25 dhidi ya Simba Sports Club, ikiwa ni fainali ya Ngao ya Jamii. Za chini chini ya kapeti kwa sasa ambazo tumeweza kuzinasa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na ujio ama kurejea kwa kocha Mrundi anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze ambaye aliachia ngazi baada ya Yanga kusitisha mkataba wake katika siku za nyuma, na Mohamed Nasreddine Nabi ndiye aliyechukua nafasi ya Cedric Kaze. Ifahamike tetesi zinasema kwamba kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Cedric Kaze raia wa Burundi anarejea Yanga na safari hii atarejea kama kocha msaidizi atakayesaidiana na kocha Mohamed Nasreddine El Nabi raia wa Tunisia. Ifahamike kwa sasa kocha Mohamed Nasreddine El Nabi hana msaidizi, kwa hiyo Yanga ameona wamchukue kocha Cedric Kaze wamlete awe chini ya kocha Mohamed Nasreddine El Nabi. Wanaamini kwamba ujio wa kocha anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze akikaa pamoja na Mohamed Nasreddine El Nabi, basi malengo ambayo Yanga wamejiwekea msimu huu ya kutoa ubingwa wa Vodacom, kutoa makombe yale yote ambayo watashiriki, basi huenda wakafanya poa zaidi chini ya vichwa viwili hivi, kichwa cha Mohamed Nasreddine El Nabi, bila kumsahau kocha Cedric Kaze. Lakini tukiendelea kuchambua kwa nini kocha Cedric Kaze anarudi, na kuambiwa kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania kutokea Times FM Juma Ayo ameweza kutueleza jambo moja ambalo limejificha katika uongozi wa Yanga. Juma Ayo ameweza kuposti picha ikimuonyesha Mohamed Nasreddine El Nabi, kisha akasema hivi: kama kweli Yanga wanataka kuleta kocha mwingine alafu wamfungashie virago Nabi, hakika Yanga hii siyo muda wa kumtimua mwalimu, ni swala la uongozi pamoja na benchi la ufundi kukaa chini kuangalia wanakwama wapi kisha waanze mapambano. Ndilo jambo ambalo Juma Ayo mchambuzi wa soka nchini Tanzania ameweza kuja nalo. Kwa hiyo kuna taarifa zinasema kwamba huenda kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga kinataka kumtimua kocha Nasreddine El Nabi na Cedric Kaze ndiye anayetajwa kurudi kukifundisha kikosi hicho na si kama kocha msaidizi. Kwa hiyo mambo mengi yameweza kujificha sana kuhusiana na sakata hili, na Juma Ayo ameweza kutuchambulia kidogo kuhusiana na kitu ambacho klabu ya soka ya Yanga inataka ikifanya. Lakini kwa upande wa kocha wa Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi, baada ya kutolewa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya River United, kwa upande wake ameweza kutoa sababu tatu za umuhimu ambazo zimefanya klabu ya soka ya Yanga itoke katika mashindano hayo mapema. Na ukiziangalia sababu hizo, basi kama kweli ni mchambuzi wa soka, ni mfuatiliaji, utajua kweli anachokiongea Mohamed Nasreddine El Nabi ni kitu cha kweli. Cha kwanza, ameweza kulaumu pre-season fupi, akimaanisha kwamba maandalizi ambayo walikuwa wakijiandaa Yanga basi hayakuwa rafiki na wametumia muda mchache sana Kujiandaa. Bila kusahau jambo la pili ambalo Mohamed Nasreddine Nabi amesema ni wachezaji kupata korona kambini Morocco, ambapo tulishuhudia kikosi cha Yanga kilikuwa Morocco kililazimika kusitisha kambi na baada hapo kikarejea nchini Tanzania. Sababu ya tatu ni kwamba wachezaji wengi kukosa uzoefu wa mashindano makubwa, ndiyo sababu ambayo Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuilaumu. Ukiangalia Yanga walisajili wachezaji ambao wana uzoefu kama Fiston Mayele, Juma Shabani, lakini ITC zao hazijakamilika. Kwa hiyo ukiangalia in logic vitu alivyovisema kocha ni vitu ambavyo vinaongeka na vinaonekana kabisa na kila mtu anaongelea sababu hizo. Kwa hiyo kwa upande wa Mohamed Nasreddine Nabi kama watamfukuza, kwa upande wake anaamini hizo ndizo sababu tatu, na yeye sio kikwazo cha Yanga kuto kufanya vizuri. Hebu dondosha maoni yako kati ya Cedric Kaze na Mohamed Nasreddine Nabi, nani anayestahili kukiongoza kikosi cha Yanga kwa sasa? Na je, kupata matokeo mabovu kati ya Yanga pamoja na ni nani wa kulaumiwa? Je, ni uongozi ama ni kocha ama ni wachezaji kuto kujituma? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.